Alright, bwana, tunaanzia pale ambapo tuliweza kuishia sehemu ya kwanza. Bwana, mzigo wetu unaenda kwa jina Skad Mission. Okay. Mimi Terestri wako naitwa DJ Panado, zira kutuliza maumivu. Twende pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe channel hii hapa, subscribe ili kuwa kwanza kupata recap zetu. Twende tuanze kutazama mzigo huu hapa. Tunaanza pale ambapo tuliweza kuishia hapa. Tunamkumbuka mshikaji alikuja hapa kwa huyu mchawi na akamwambia kwamba mimi niko tayari kukamilisha misheni yetu, lakini binti tayari ameshakubali. Kwa hiyo wewe nipatie tu hayo matunda nikampelekee ili tuweze kukamilisha misheni yetu na kuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Basi huyu mganga akamwambia, basi mimi nitakupatia ardhi kubwa sana pamoja na ule mwanamke utammiliki, na zile nguvu za mwanamke zitaenda kwa mpenzi wako. Basi huyu mganga usiku wa leo aliweza kufanya matambiko, kwa sababu bidada tunamjua Halo kwamba ana nguvu. Oya, alifanya matambiko ya kutosha hapa. Unaambiwa usiku huo alikesha kinoma noma, na hapa anataka kumwita Halo ili aweze kuangalia nguvu zake zimeishia wapi, lakini alipigwa kikombola kikali hapa. Anauliza, nani wewe umenipiga kikombola hivi? Basi kaendelea kushindana na nguvu, na hapa kuna nguvu za ajabu. Unaambiwa kwamba huyu mzee zinamvuta, hizi ni nguvu za Halo. Basi wakati anaendelea kunena kwa lugha ambazo hata sisi hatuzijui, basi akarusha unga na mara akatokea hapa Halo. Halo akamwambia, unataka nini? Mzee akashtuka, he, umekuja, ninachokitaka nataka uondoke, yani uishi mbali na huu ufalme, hatukutaki hapa kwa sababu wewe unaharibu mipango ya mfalme pamoja na mipango yangu. Nahitaji wewe uondoke ili tuweze kutoa wananchi sadaka. Lakini Halo akamwambia, wewe unafurahisha na unajichekesha, najichekeshe, nitakuonyesha kwamba mimi ni mbaya. Basi Halo akasema kwamba we mzee, sikiliza, yani wewe unatoa kafara wananchi, sasa mimi ndo nitakuonyesha kwamba nikoje, nitahakikisha nasimamia. Tutaona, sio muda unaenda kupoteza maisha, kumbe unijui. Sasa sikiliza, una siku mbili tu, usipoweza kuondoka kwenye hiki kijiji nitaenda kukutoa kafara we mwenyewe. Basi bidada akaongea kwa ushujaa, huna uwezo wote ule. Sina uwezo subiri siku mbili zipite, alafu utajua kama sina uwezo au sina uwezo. Tunaletwa baada ya siku mbili hivi, tunakutana na mshikaji huyu hapa akiwa na bidada. Sasa huyu bidada Lumi akanamwambia kwamba mpenzi wangu, we niambie chochote unachokitaka, mimi niko tayari kukufanyia kwa sababu nakupenda balaa na ulivyo mrefu kama Goliath. Mwamba akasema nahitaji ufanye kwa ajili yangu mimi, nahitaji nikupatie matunda na haya matunda nikikupatia. Basi mwamba akawa anakumbuka jinsi alivyopewa matunda na huyu mganga. Mganga akamwambia haya ni matunda, akila tu tunda moja yeye anapoteza ufahamu na tunamshika sawa. Hakikisha unaenda kumpa rafiki yake na ampelekee Halo. Basi unaambiwa kwamba mchongo kumbe ulikuwa hivi. Basi mwamba akamsogeza mpaka kwenye mti hapa, akamwambia uko tayari? Niambie. Kama uko tayari nikupatie, basi kuna kitu nataka ukampatie rafiki yako Halo. Bidada akawa anauliza ni nini hicho sasa mpenzi wangu, mbona nashindwa kukuelewa? Hapa mshikaji atanganga akamwambia sikiliza, kuna haya matunda nahitaji ukampatie pale Halo aweze kula. Kwa hiyo matunda tu, akisha kula nini kitamtokea? Mwamba akasema hebu ngoja kwanza nikuoneshe matunda yenyewe. Kumbe alikuwa ameyaficha nyuma hapa. Basi akamchukulia yale matunda akamwambia sikiliza, hili ni tunda tu, akilitafuna hatofariki wala hakuna madhara atakayomkuta, ila kuna kitu kitamtokea. Niambie sasa mpenzi Antanganga, niambie ni nini ambacho kitamtokea kabla sijampelekea rafiki yangu. Unajua jinsi ninavyompenda. Unampenda unanipenda mimi, kafanye kwa ajili yangu mpenzi wangu, tutamiliki ardhi kubwa, pia na wewe utakuwa mke wangu na zile nguvu za Halo. Basi mganga atakupelekea wewe, ndio utakayekuwa na nguvu za Halo. Bidada tamaa zikamuingia kwa sababu anapenda sana na yeye nguvu za Halo. Kumbuka mara kadhaa akimwona Halo anafanya uganga na yeye alikuwa anataka. Basi mwamba anamkabidhi pale, anamwambia hakikisha hakuna mtu anayekuona na haya matunda. Basi bidada anashtuka pale, anachukua yale matunda na anamwaga pale, anamwambia mpenzi, nenda kufanya kama ulivyoniagiza. Kweli bwana, bidada amelala njaa inampiga, akamwambia rafiki yangu Halo, nimetoka zangu polini hapo kuchumia matunda. Sasa Halo akachikia matunda, lakini mbona matunda yapo kwenye kijiji chetu, umeyatoa wapi? Bidada akasema kula tu matunda, kuna sehemu nimeyatoa ndio yanachipukiza sasa hivi, kula tu rafiki yangu. Basi unaambiwa kwamba akala pale. Ghafla hali ikawa inabadilika. Hi, Lumi anashangaa nini hiki? Sasa mshikaji atankanga, kumbe hakuwa mbali, alikuwa karibu tu hapa. Anafika hapa basi anasema tayari ameshakula. Yaani amekula tu matunda, ndio amekula. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Atanganga akasema inabidi tumpeleke kwa mganga ili aweze kuamka haraka. Hey, wewe mimi mbona kuniambia kama atafariki? Asije akafariki rafiki yangu. Sikiliza mpenzi wangu, kama nilivyokuahidi, inatakiwa tufanikishe jambo. Tufanikishe jambo kwa kumuua. Hatujamuua bwana. Sasa akawa analia hapa. Alilia kishenzi kwa kitendo alichoamua kukifanya hapa. Unaambiwa kwamba Atakanga akaweza kuletwa kumpeleka huyu bidada kwa mfalme. Mfalme anashangaa, "He? Tayari ndio nilikwambia kwamba kijana wangu atafanya mambo mazuri, si umeona? Na wewe umempa ulinzi mkuu, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Tunaenda kutoa kafara wananchi." Sasa upande wa pili huku mshikaji tayari ameshamiliki ardhi na anasema hii ardhi kuanzia leo ni ya kwangu, na wewe unaenda kumiliki nguvu za Halo. Usizungumze hivyo, lakini mimi sitaki rafiki yangu afe. Wewe sikiliza, wewe hutaki kumiliki hizi ardhi, wewe uone mpaka kote kule ni eneo letu sisi. Sasa sikiliza, njoo tu enjoy mpenzi wangu. Basi unaambiwa kwamba Lumi akaingia na ushawishi. Sasa mzigo unatudondosha mitaa hii hapa. Oya, unaambiwa kwamba babake na Halo akaweza kumtokea kinjozi, akamwita, mwanangu, bado hujapoteza nafasi, una nafasi ya kusaidia nchi yetu. Unazungumza nini? Nazungumza hivi, yani bado haitakiwi ufariki, inatakiwa uamke mapema kwa sababu tayari mfalme na mganga anataka kutoa kafara. Sasa bidada anakuja kushtuka huku, anasema mama, vipi nimekufa? Mama akawa ametoka nje akamwambia nifuate nje. Hey, mama, nini unazungumza? Kwa hiyo mimi nimekufa au vipi? Mama akawa ametulia zake nje hapa. Bidada anatoka nje anajikuta yupo kwa mganga. Sasa anashangaa huyu ni mama yake na mama yake alishafariki. He, mama, mimi sielewi nini kinachoendelea hapa. Mama akamwambia, utaelewa tu, wewe bado hujafa, bado wewe uko hai, kwa una nafasi chache tu ya kuitumia kabla hujapoteza maisha. Nitakiwa ukomboe kijiji hiki, maana wewe ndio shujaa. Mama, kwa hiyo unazungumza kwamba mimi nitarudi tena? Ndiyo mwanangu, pambana na hao watu kwa sababu wanaenda kutoa ndugu zako kafara. Sisi tulishia njiani, lakini wewe kamilisha hii sacred mission. Kwa hiyo kumbe bwana, yani natakiwa wakamilishe kumzuia mfalme asiweze kuua wananchi. Basi anapotea pale mama yake, ladi kibao zinapigwa, unaambiwa. Sasa wanakijiji tayari walishaanza kutolewa misukule. Mzee baba, huyu mfalme ana mambo ya ovyo, unaambiwa. Sasa ona wanakijiji wote hao nitakiwa watolewe kafara. Ehe, sasa Atakanga kanshangaa. Vipi tena? Wewe yani watu wote hao unawatoa kafara, mwisho wa siku utakuja kunitoa na mimi kafara eti. Mimi sikuelewi ujue, na kila kazi yako nimekamilisha. Ndio umekamilisha, lakini ndio hivyo, nitakiwa tuendelee hapa bado, kaniletee wengine waliobaki, sawa. Sasa hapa mganga kana yeye anasikitika vile yani, kwa sababu hao anatoa kafara ni ndugu zake. Upande wa pili kwa mfalme mganga kama ametimba. Nini kimekuleta hapa mganga? Mganga akasema, nikiwa kama chief priest yani wa ufalme, nimekuja kukuambia tumetoa kafara, lakini bado mizimu inahitaji kafara nyingine. Kwa hapa tubidi tutafute hata ndugu zetu tutoe kafara. Unaonaje tukaahirisha? Mfalme akasema hakuna haja ya kuahirisha, kawatoe wote kafara. Mimi sijali wala nini, nataka niendelee kuwa mfalme. Sasa upande wa pili huku bidada akawa amelala zake hapa, anakuja rafiki yake Lumi. Kumbuka Lumi anataka kuzichukua nguvu za Halo. Akaja hapa akasema, rafiki yangu utanisamee tu, mimi sio mbaya, ila sema wewe hizo nguvu zako mimi nimezipenda, kwa hiyo unazitaka. Hebu ngoja nikae hapo chini nizichukue nguvu zako. Sasa mara kelele, akasikia anaitwa Lumi, Lumi, Lumi. Ni sauti ya Halo inamuita na inaonekana inatokea nje. Anatoka nje, anashangaa kumuona. Anaingia tena huku, anashangaa kumuona amelala. Anakuja kushtuka. Wewe vipi? Lumi, Lumi, akajigonga hapo. Lumi anashtuka. Halo, we mzima? Halo akasema, najua unachokitafuta. Unatafuta nguvu zangu na huziwezi kuzipata. Hizi nguvu ni Mungu tu amenipatia mimi. Kwa hiyo hajampatiaga mtu mwingine dunia nzima. Kwa hiyo ukitaka hizi nguvu lazima ufe, na wewe unaelekea kufa. Sikiliza, kabla hujafa nakuomba acha kitendo unachokifanya, kwa sababu siwezi kuacha. Eti niache, mimi nazitaka hizo nguvu. Hebu ngoja nizichukue. Akapotea hapo. Oya, dada ameweza kupotea, anaingia huku, anashangaa kumwona amelala hapo. Akasema nini hiki tena? Akapiga kelele vibaya mno. Oya, alikimbia, anakuja moja kwa moja mpaka kwa mchumba wake. Mpenzi, sikiliza. Oya, Halo yuko mzima. Jamaa akasema acha kuota ndoto za mchana, sio ndoto. Wewe unaota ndoto bwana, hawezi kuwa mzima. Ni mzima, mimi nakwambia ni mzima. Uniamini mpenzi wangu, nakwamba tuongozane. Haya, hebu tuongozane.
Twende tukazichukua hizo nguvu haraka haraka uendelee kumiliki. Upande wa pili huku wenye ndugu bwana wanaotolewa kafara pale wamekuja kupiga goti. We mganga wewe sikiliza. Hebu tunaomba tusaidie. Mganga huyo ni mama yangu, mganga usimtoe kafara. Hey, hey. Wanakijiji wanalia vibaya mno, maana hawana hata msaada kwa sasa. Tayari Halo amezimishwa. Sasa kuna mwanakijiji mmoja huyu, sasa sijui ameingiwa na pepo gani, akakimbia moja kwa moja kwa mfalme. Wewe sikilize, hebu ondoka, mfalme hataki kuona mwanakijiji. Ndugu yetu anauawa, akasukumwa hapo. Akaja hapa mfalme, mara mfalme vitu vikaanza kumwasha. Sasa huyu aliingiliwa na nguvu za bidada Halo. Sasa mfalme akasema hebu mtoe haraka huyu. Huyu inaonekana ni mchawi huyu. Muda huo anapigwa kimbora, akamwambia mfalme, lazima ufe kwa makosa unayoyafanya. Wewe unafikiri mimi ni wa kawaida? Sikiliza. Sasa huko tumboni huyu mama alikuwa amebeba nguvu za Halo. Mara mfalme akapigwa kimbora, anafariki pale pale. Sasa mshikaji hapa anauliza nini kimemkuta mfalme? Akasema mlinzi mkuu, tunashangaa tu kuna mtu amekuja, huyo mwanakijiji. Mwanakijiji ndo amemdondosha huyu, umeshindwa kumsaidia mfalme. Pia anakuja mganga hapa akasema, huyu mwanakijiji, ise. Huyu mwanakijiji inaonekana kuna nguvu zimemuingia sio za kawaida. Sasa hapa mganga inatakiwa amwamshe mfalme. Mfalme wangu, naenda kukuamsha sasa. Ngoja niite mizimu ya kaskazini na mashariki. Kwa itaenda kukuamsha, usijali. Haya jamani, tunaenda kufanya maombezi kwa ajili ya mfalme wangu. Lakini mfalme kivipi sasa kama amekuja huku? Akamwambia sasa inakuwaje hapa, tunafanyeje? Sikiliza Atakanga, inatakiwa tuweze kuua, sawa, tuweze kuua hadi ndugu zetu ili sisi tupone. Lakini mshikaji akasema kwa hiyo inakuwaje? Akasema mfuate pale Halo uweze kwenda kumuua. Akasema nini kimekuleta hapa tena? Sikiliza, inatakiwa tumuue Halo. Mimi nitashindikana, yule Halo ni mchawi ujue, bado ni mzima. Sasa mida mingi ya usiku wao wapenzi wakalala, wakakubaliana kwenda kumuua asubuhi Halo. Basi wakamekubaliana hapa, hawa ni wapenzi bwana, leo wakashiriki hadi tendo la ndoa nini. Basi asubuhi mapema wakuchelewa, wanataka kwenda kumuua nani hapa Halo, na wazichukue nguvu zake. Sasa wakawa wanamnywesha dawa hapa, akasema sikizii dawa tukimnywesha anafariki. Wakati wanafanya mambo yote hayo, kama kuna kitu hawakielewi hivyo, anasikia miungurumo ya ajabu. Mara dawa ikamwagika. Sasa inakuwaje wewe, fanya haraka haraka ili nguvu nizipate hizi. Sasa wakati mshikaji anafanya hapo kumnywesha dawa, dawa ikamwagika bwana. Mara akapigwa radi ya kutosha. Oya, unaweza kuamini kwamba bidada anafufuka? Oya, unaambiwa kwamba bidada Halo nguvu za ajabu zinamtokea mzee baba. Oya, hapo hapo anasimama na anachoamua kukifanya ni kuwamaliza tu. Akaanza kummaliza huyu. Lumi amekimbia. Basi unaambiwa kwamba Lumi yuko njiani, yuko anakimbia, anakutana na mganga. Mganga, mganga, mpenzi wangu ameuawa. Kivipi? Ameuawa na nani? Ameuawa na Halo. Halo lakini sio amekufa. Acha kuota ndoto za mchana wewe. Akasema sioti. Basi beba nguo toroka kwenye hiki kijiji. Wakati anatoroka mzee baba, unaambiwa kwamba hapo hapo akatokea Halo, yani ni amemchanganya kishenzi. Alafu akamtokea kwa nyuma. Wewe, wewe, wewe. Nilikwambiaje? Nilikwambia usije ukasubutu kutaka kunifanyia kitendo kibaya. Hey, naomba nisamee. Hey, nisamee. Hey, wewe mpumbavu, naomba nisamee lakini ngoja nije nikupige. Oh, utampiga mchawi na ngumi wewe. Mimi nilikuwa nataka hizo nguvu umeshindwa kunipatia. Sasa sikilize, nitakiwa ufe hata kama rafiki yangu. Oya, unaambiwa kwamba aliweza kummaliza pale pale Lumi. Lumi maskini ya Mungu, tamaa zinamponza, lakini bidada analia kwa uchungu kumpoteza rafiki yake kwa sababu tu ya msala wa mfalme. Sasa amekuja moja kwa moja hapa, mganga anashtuka. Wewe nani tena? Mimi nani? Ni mimi hapa nimekuja, njoo hapa. Unataka kukimbia? Anataka kukimbia, akamleta hapa. Akamleta na mfalme, akasema wote nyinyi lazima niwaue. Kumbe mshikaji alimficha mfalme. Sasa akataka kumpiga kimbola hapo, naambiwa kwamba Halo ana nguvu za ajabu, aliweza kumpiga kimbola kimoja tu hapa mganga. Oya, alimuwasha na moto mzito. Akamwambia wewe, hivi vya kitoto unavyonifanyia mimi, mimi nishakufa nikafufuka. Sasa wewe unataka uniue, unaniuaje mtu aliyekufa? Mimi nishakufaga kitambo. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hii ni gift from God. Oya, aliwashiwa moto hapo, akaanza kuungua. Jamani, Mungu kuzimu na kuona huku, naomba nisamee, naacha uchawi kuanzia leo. Haina haja, umeshapoteza na kijiji wengi, hebu nenda kuzimu huko. Na mfalme pia akammalizia, akamwambia sikiliza mfalme, kuanzia leo mimi ndo ndamiliki kijiji hiki. Kuanzia leo hii hapa. Bidada akawa anasimulia hapa, akasema baada ya kuwamaliza wote basi mfalme akachaguliwa mpya kwenye kijiji na nilipoteza ndugu wote na wazazi wangu. Kwa hiyo niseme tu niliweza kukomboa kijiji, na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Drop comment yako mpenzi mtazamaji, wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Oya, Tela story wako unaitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Bye.